Breaking limitations in your life. Nataka kuleta mambo matano ambayo inaweza kusaidia kuvunja limitations katika maisha yako. Mambo matano inaweza kukusaidia kuvunja limitations in your life. Matendo ya Mitume mlango ule wa 10, soma aya ya kwanza mpaka ya 8 na nitasoma kwa jina la Yesu. At Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing, gave generously to those in need, and prayed to God regularly. One day, at about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him and said, "Cornelius." Cornelius stared at him in fear. "What is it, Lord?" he asked. The angel answered, "Your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God. Now send men to Joppa to bring a man named Simon, who is called Peter. He is staying with Simon the tanner, whose house is by the sea." When the angel who spoke to him had gone, Cornelius called two of his servants and a devout soldier, who was one of his attendants. He told them everything that happened and sent them to Joppa. Let's read verse 22. The Bible says, Then the men replied, "We have come from Cornelius the centurion. He is a righteous and God-fearing man who is respected by all the Jews. A holy angel told him to have you come to his house so that he could hear what you have to say. Then Peter invited the men into the house to be his guests. Then the next day, Peter started out with them, and some of the brothers from Joppa went along. The following day he arrived in Caesarea. Cornelius was expecting them, and he called together his relatives and close friends. As Peter entered the house, Cornelius met him, and he fell at his feet in reverence. But Peter made him get up. "Stand up," he said, "I am only a man myself." Nimekuwa nikisoma neno hilo na kuna mambo niliona matano ambayo inaweza saidia kuvunja limitation ama vizuizi katika maisha yetu ama kuondoa vizuizi katika maisha yetu. Huyu mtu wa Mungu anayeitwa Cornelius anasifika sana, maana Mungu alimtumia kufungua mlango kwa ajili ya injili kufikia watu wa mataifa. Mnaweza kumbuka vizuri ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani, hasa yeye wanafunzi wake wote walikuwa ni Wayahudi na walitokea maeneo haya ya Middle East, na kuna maeneo injili haikuwa imefika, na maana ilikuwa predominantly katikati ya Wayahudi, na ilifaa watu wa mataifa wasikie habari njema. So Cornelius alitumika na Mungu kufungua mlango watu wa mataifa wapate injili, na si hivyo tu, hata ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo huyu ni mtu very very special as far as the reaching out for the Gentiles is concerned, and also for the infilling of the Holy Spirit to people outside the Jewish culture is concerned. Na tunaona kwa kweli ni kama kulikuwa na a divine restriction pale mbeleni ambayo tunaona yeye mwenyewe alipata kuivunja. Na katika maisha tunaweza kuta kuna restrictions ama limitations ambazo tunajikuta ndani yake. Zingine zinaweza tokana from our family of origin, kule ambao tulizaliwa. Kama kuna mambo ilizuia watu hao, wewe kwa kuwa umezaliwa in that bloodline, kuna mambo hayo inaweza kukuzuia. That's why wakati mwingi watu wanapoenda hospitali na wanakuwa na magonjwa fulani, wanaulizwa, je, kuna mtu yeyote unajua wa your bloodline ambaye ana shida kama fulani? Ukisema ndio, wanaanza kusema wamejua the root Ama wanasema na wewe jiepushe, maana kuna hiyo lineage na unaweza kujikuta na scientifically na medically imekuwa proved ya kwamba kuna infirmities ama weaknesses katika miili yetu na bloodline ambayo inaweza weka limitation na restrictions katika maisha yetu, ama sikuweke katika mbali ya aina fulani. Na hapa kuna mlango unaweza funguka hata kama kuna mambo yalizuilia familia yenu. Kuna mambo unaweza jua na kuelewa na ikusaidie kuvunja those barriers and those limitations in the name of Jesus. Jambo la pili, wakati mwingine tunajiwekea limitations ourselves based on our beliefs, based on our attitudes, based on our lifestyles and based on our character. Unaweza kujiwekea vizuizi kulingana na mambo unayoamini. Your belief system inaweza wekea wewe limitations. Vile vile attitude yako, vile unavyoangalia, maana attitude inaongea mambo ya mtazamo wako, your perspective in life, vile unavyoona maisha, unaweza jiwekea limitations zako wewe mwenyewe. Vile vile your lifestyle, ile maisha umechagua kuishi, na vile vile tabia yako inaweza kukuweka kwenye restrictions za namna fulani. Jambo lingine, the people you associate and you relate with. And that's why we should be very, very careful tuna relate na nani. Nani tuna associate with. Unaweza relate with some people and you associate with some people, ukute hao watu wamekuwekea limitations. Na hii ndio sababu maandiko inatueleza katika Mithali 13 aya yake 20 kwamba anayetembea na wenye hekima atazidi kuwa na hekima nyingi, lakini anayetembea na wapumbavu atakuja kuangamia. Association, relationship na hiyo social grouping wakati mwingine inaweza weka limitation in your life. Na kama unataka kwenda to a next level, ni vizuri kuangalia ile grouping utarelate nayo. Ukijikuta umeingia in a church na marafiki zako ni watu hawapendi maombi, hawapendi neno la Mungu, hawapendi kutoa, hawapendi mchungaji, hawana kiu na mambo ya kiroho, hawapendi kanisa lao, kwa hivyo hawahusiki katika mambo. Wakati mwingi usipojifunguana na hiyo, utakuta umekwama hapo. Na hata kama future yako ilikuwa kubwa, utakuta ulikwama mahali. Maana wakati mwingi, unless you separate yourself from your social grouping, huwezi rise above your companions kama mmefunganishwa katika level hiyo. Unless you break out, utakwama. Na kuna watu labda in this church, mtu aliokoka akiwa anapenda Mungu sana na alikuwa na very bright future. Future yako ni baadhi ya watu wanaofanyika wachungaji, ni baadhi ya watu wanaofanyika wainjilisti, ni baadhi ya watu wanaofanyika leaders in the church, ni baadhi ya watu ambao who can become kingdom financiers. Yaani ni baadhi ya watu wanaweza enda mbali, lakini bahati mbaya ulipookoka na ukajiunga na watu fulani, wale walikukaribia walikuzuia kusonga mbele, na bahati mbaya labda ukawasikia, ukakubali maneno yao, wakakatiza spidi yako, wakaua bidii na juhudi. Sasa wewe ni mtu wa kawaida. Labda ujumbe huu ukiusikia leo, ukubali tu useme, nimegundua mahali nimejifunganisha, mahali nimejiweka si mahali pananifaa. Nitavunja uhusiano huu na nitatafuta kujiunga na watu walio na bidii, walio na shauku, walio na njaa, wanaopenda kutafuta Mungu, walio na shauku ya mambo ya rohoni. Sitaki nikwame. Mimi sitaki kuwa mshirika wa kawaida, hapana. Nataka kuwa mhuduma, nataka kuwa mtu anaye Tegemewa katika nyumba ya Mungu. Nataka kuwa mtu atakayetumika na Mungu kusababisha mabadiliko katika maisha ya watu wengine. I don't want to look home. Sitaki kuwa kano, sitaki kuwa mshirika wa kawaida. Nakataa. Mimi nataka kuwa mtumishi, nataka kuwa mhuduma, nataka kuwa miongoni mwa watu wanaoshikamana na wachungaji, wanaoshikamana na leadership ya church, ili kama there is anything happening in the church, mimi niko katika laini hiyo ya mbele, ninahusika kwa uwezo wangu wa kimwili, katika elimu yangu, katika talanta zangu, katika maombi yangu, katika fedha zangu. Haleluya! Nataka niwe mtu mmoja. Mungu na atusaidie. Na jambo la nne, wakati mwingine kuna watu wenye destiny kubwa sana, na katika destiny kubwa the devil is fighting their destiny na anajaribu kuwawekea limitations. The devil himself anaweza angalia huyu mtu na aone who this man is meant for great things. Shetani anaweza kuangalia hivi. Shetani hajui future, lakini anaweza angalia mtu hivi na perceive huyu mtu future yake ni bright, huyu mtu ataenda pali. Na that's why wakati mtu kama Musa alizaliwa, shetani aliangalia Musa hivi na akajua huyu anaenda mbali, na ndio vijana wa rika yake waliuawa. Hata Yesu Kristo alipozaliwa, shetani aliangalia maisha ya Yesu na akajua this man is meant for great things, na akajaribu. Vijana wengi sana waliuawa, wale watu ambao wana future kubwa, wana destinies kubwa ambao Mungu ameweka ndani yao, they are rooted. Wakati mwingine vita wanavyokutana nazo si za kawaida, si za kawaida. Majaribu wanayojikuta ndani yake si ya kawaida. Vita wanavyopigana, challenges wanazokutana nazo. Ukikuta maisha yako ina challenges ambayo inapita wale watu wengine, no, for sure you are meant for great things and the enemy is there to curtail you. Lakini kataa kwa jina la Yesu, kataa. Your future is big. Kuna watu wanapitishwa kwa moto na wakati mwingine wanajiuliza why me? Don't ask why me. Gundua tu kuna mpango Mungu anao, na mkono wa Bwana uko juu yako na amekumwagia mafuta, na sababu destiny yako ni kubwa. Hiyo ndio sababu unapigana vita visivyo vya kawaida. Sikubali kuvunjika moyo, usikubali kukata tamaa. Oh, blessed be the name of the Lord. Piga vita njema, maana future yako ni kubwa. Sasa tuingie mambo fulani katika maisha ya Cornelius. Jambo la kwanza lililomsaidia to break his limitations. Jambo la kwanza, na tunaona katika hiyo aya nimesoma, he was a centurion, yet he was devoted and feared God. Hiyo ndio point number one. He was a centurion, yet he was devoted and feared God. Vizuri kujiuliza, who is a centurion? Ama akida ni nani? A centurion is an army commander in charge of 100 soldiers. Sikia, mtu ni a centurion. Centurions come from the word century. Na century means 100. Na kwa hivyo centurion is an army commander in charge of 100 soldiers. Na tunaweza sema this is a man of high ranking. A man of high ranking. He's a man of position. He is a boss. Ni wale wanapigiwa saruti na askari wengine. He is a man of class. Maana mtu akifikia that level, hata mshahara analipwa vizuri, anapewa pesa nzuri. Vile vile wanakuwa wealthy people. Eh? Wanakuwa men and women of dignity. Wakati mwingi ili mtu apokee hiyo, wanakuanga watu wamesoma. So wana high position at workplace. Lakini uzuri niliona kwa Kornelio, hata kama alikuwa mtu tajiri, hata kama alikuwa mtu mkubwa, hata kama alikuwa na cheo, hata kama alikuwa boss, hata kama alikuwa mtu wa class, hata kama alikuwa mtu wa dignity and honor, hata kama alikuwa educated, hata kama alikuwa na position kubwa sana, Kuna mambo mawili inaonekana kwenye maisha yake. He was devoted to God and he feared God. Na hii wapendwa ni siri kubwa sana. Kumeonekana in the church. When people walipoanza maybe wakiwa poor, they loved God, they fasted, they prayed, they wept. Walipatikana even in fellowships, walipatikana home cell churches, walipatikana kwenye mikutano ya watu wa Mungu wakati hawakuwa wamepandishwa vyeo, wakati walikuwa chini. They loved God truly. Walijiona sisi ni watoto wa Mungu, walijiona sisi ni watu. Mtu alipojiona mtu wa kawaida anaonekana katika hali ya kupenda Mungu sana. Lakini Christians sometimes we are not able to manage greatness. We are not able to manage wealth. We are not able to manage class na excellence. We are not able to manage position for authority and power. Maana when positions inakuja na utajiri unakuja na mambo makubwa inakuja, wakati mwingine mtu anajisahau, anakuwa carried away na hiyo na anaanza kuwa kama lukewarm person, anaanza kuwa mtukano, hapatikani kwenye mikutano ya watu wa Mungu. Huyo mtu hafungi, haombi, hanyenyekei, hawezi ambiwa na mtu yeyote. Hata wakati mwingine in the church akija, hata mchungaji lazima sasa awe anamuita saa na kumbebea vitabu na Biblia na kadhalika, na kumpanguzia viti na kumsalimia akiwa amejishika hapa. Jamani, niendelee nisiendelee? I'm talking about breaking limitations in our life. Mtu akiwa wa namna hiyo, zile limitation anajiwekea, hata kama Mungu alikuwa amemfanya ampagia kuwa multimillionaire, huyo mtu amejiwekea asiri and he cannot go further. The only thing that can happen is coming down. Mwambie mtu chunga. Yaani mtu akifika mahali na, and this is one of the dangerous lessons that we have not taught in the church, but they should be taught, that we must be able to manage greatness. We must be able to manage promotions. We must be able to manage great things that comes our lives, ili isitubadilishe tuanze kuwa watu tofauti. Maana if we go that direction, we have cast ourselves. We have put a ceiling on ourselves. Tumesema no to go into the next level. Lakini napenda Kornelio. Huyu Cornelius, hata kama alikuwa akida, hata kama alikuwa mtu mwenye heshima, hata kama alikuwa tajiri, hata kama alikuwa na maono makubwa, maandiko inasema wazi, he was devoted. He was committed to God. He feared God. He lived a life that honored God. Kanisa ni la watu wote. Na wapendwa, ni lazima tuwakilishe kanisa in the right way. Zamani kanisa ilionekana kama ni la maskini, the poor of the poorest. Ilionekana kama ni ya watu illiterate. Ilionekana kama ni wale watu wamepigwa na maisha kulia kushoto na ambao wameingia kwenye confusion. Hao ndio walikimbilia Mungu. Ilionekana kanisa kama ni ya watu mediocre, wale ambao mambo yao haiendi vizuri ama wanatosheka na mambo madogo. Lakini that is not true. The church is for the rich. The church is also for the poor. The church is for the literate. It is also for the educated. The church is of low class people, middle class people, and high class people. Oh, blessed be the name of the Lord. The church must be defined properly. Na hakuna kitu kinasema ya kwamba ukiwa wa church huwezi hold position fulani. Hakuna kitu kinasema kwamba ukiwa engineer usiendelee kuwa Mkristo, ukiwa lawyer, ukiwa judge, ukiwa nani, ya kwamba huwezi kuendelea kuwa committed and devoted to God. Watu wengine wenu, I have to change your belief system. Maana wengine mnaamini kile kilifanya tajiri aende jehanamu ni sababu alikuwa na mali, na kile kilifanya Lazaro na yeye aingie mbinguni ni sababu alikuwa maskini. Niendelee nisiendelee? Kama theology yako ni hiyo, wewe hatuko pamoja. Hata sijui kama wewe ni mshirika wetu, Labda ni githomo umekuja kuomba. You must become a member by having the right theology. What took the rich man to hell? Soma your Bible. Alipoenda huko anamwambia Baba Ibrahim, tuma mtu kutoka hapa ama kule ateremke kule chini. Nina brothers wangu watano. Wakisikia information from heaven and from hell, they will repent their sins. That's what the Bible says. Na hapo ndio tunajua siri. Kile kilipeleka tajiri huko si utajiri, si mali yake, si magari aliendesha, si nyumba gani aliishi, si nguo gani na chakula gani alikula, si hiyo. Ukweli ni kwamba hakutubu dhambi zake. Unajua kuna watu who make a god of poverty. Wanaona ati umaskini ati ndio tikiti ya kwenda mbinguni. Maana they think Lazarus went to paradise because he was poor. Poverty and wealth are not the ticket to heaven, nor the ticket to hell. Let me tell you something. Kutakuwa na maskini wengi sana jehanamu, na matajiri wengi watakuwepo tu. Kutakuwa na matajiri wengi mbinguni, na kutakuwa na maskini wengi mbinguni. Because ticket ya kuingia na kutoingia si what you have in your bank account or what you don't have. Haitegemei ni nguo gani ulikuwa unavaa. Wengine wanapenda hata mtu hataki kununua nguo mzuri ili aonekane poor so that I qualify for heaven. Hatuko pamoja na wewe. Hata wengine wanashindwa. Sasa watu tunaitisha mamilioni tujenge kanisa hii nzuri hivi ya bei kali. Kwani tulipokuwa kwa mabati Mungu hata hakuwa anashuka. Mungu aliyeshuka kwa mabati anaweza shuka kwa mawe. Niendelee nisiendelee? My point ninayotaka kusema ni kwamba kile kinapeleka mtu huko na huko si hivyo. Lakini wapendwa, ni vizuri kuona kwamba in the church Mungu anaweza kuinua watu wa every level na limitation hatujawekewa na Mwokozi wetu ama Bwana wetu. Tunaona watu waliokuwa katika maisha ya imani. Ukisoma kama Ibrahim, Genesis 13 verse 2. Abraham was rich in gold and livestock. Genesis 13 verse 2. Tunaona Genesis 26 verse 13. The man became rich and his wealth continued to grow until he became very wealthy. Na watu wakaanza kumtafuta waingie in a covenant relationship. Maana wanafikiria mtu akisha kuwa na nguvu namna hii can do us harm. That is Genesis 26 verse 13. Second Chronicles chapter 9 verse 22. Inaongea kuhusu Solomon. King Solomon grew in riches and in wisdom than all the other kings of the earth. Na ni vizuri Mungu atusaidie wapendwa. We need to develop a mentality of excellence. Carrying ourselves differently, seeing greatness coming our way. You are not people's opinion. You are God's opinion. God has given you a vision. Write it down in tablets and learn with it. Your greatness is coming. You need to change your attitude of smallness. Kujiona insignificance, kujiona poor, kujiona not equal to the task, kujiona kama huwezi inuka, kama ni Jehova amekushika mkono, kama ni Jehova anatembea na wewe, atakupeleka mbali katika jina la Yesu. Kuna mambo mawili nilikuwa ninaona. Jambo la kwanza, prosperity don't make people lukewarm. Prosperity don't make people lukewarm or carnal. Carnality or lukewarmness is a choice, whether you are rich or you are poor, whether you are in possession or you are not in possession, whether you have or you don't have. Carnality, lukewarmness, maisha ya Ukristo wa kawaida ni choice ya mtu. Anaweza kuwa na cheo ama awe hana. Anaweza kuwa na mali ama awe hana. It doesn't matter. Carnality is a choice. Wajua wengine wanaona maybe sitaki kuwa mtu fulani wenye kaliba fulani. Maana hapa kwetu tumekuwa tukihubiriwa in our nation that politics is a dirty game. Na hii wakati mwingi ni vizuri kuiangalia in the right way. Making policies, si kanisa tunafanya policies ama namna gani? Na katika governance kuna wale wanafanya policies. Na wakati mwingine the church has shied off Kuingia katika politics, wakiona politics is a dirty game, na wameachia the dirty people in the community waingia katika politics, na wameipeleka kwa njia mbaya sana mpaka sasa imekuwa undesirable. Nashukuru Mungu, majuzi katika nchi ya Malawi, president wa nchi sasa aliyechaguliwa, yeye alikuwa ni kiongozi kanisani, a reverend in the church. Sasa yeye ndiye rais wa nchi. Na Mungu akamnenea muda fulani akamwambia, maana alikuwa sasa ndiye mkubwa wa KAG katika nchi ya Malawi, na akawa anaongoza mambo mengi huko. Baadaye Mungu akamnenea, na Mungu alipomnenea alikuwa na vita sana na hiyo. How can I? Anaambiwa nataka kukufanya leader even in the marketplace, nataka kukufanya leader everywhere. Na akang'ang'ana na Mungu. Finally akashare na mke wake na watoto, na wakamwambia, baba, ni vizuri kukubali kile Mungu anasema. Finally grupu ya wachungaji wa nchi wakawa wanaona, maana yeye alikuwa one of the TV speakers, alizoea kuhubiri kwa television na redio na wapi, walimjua na wakajua ni a man of integrity, na wakamwendea wakamuuliza, man of God, would you like to sit on the seat of governance in our country, lead our nation? Na akasema, mimi nimeshaomba na Mungu ameninenea, I've talked with my wife and children na wamesema, lakini sikujua ni kitu gani Mungu anataka nigombee. Wakasema, we are going to support you as the church, the body of Christ. Tumeona corruption imekuwa nyingi katika nchi, kumekuwa na maovu, tunataka mtu mcha Mungu akalia hicho kiti. Na finally ikawa ni yeye versus Mutharika, Peter Mutharika, na wakapelekana bio. Finally yule sasa mchungaji ndiye anaongoza nchi hiyo. Ninamuombea sana Mungu amsaidie, maana hata wale wameona pesa za Malawi, kama umewahi kuona pesa the kwacha, badala ya kuweka uso wa president kwenye pesa, zinawekagwa pesa nini, picha ya pasta, picha ya pasta. Tangu zamani zile kuna pasta alihusika sana katika struggle for independence wa nchi hiyo. Walipokaa chini wakakubaliana, hatutaweka portrait of Samuel Kamuzu Banda, wala wale wengine wote wamefuata. Eh? Kuna kina Muluzi, Bingu wa Mutharika na wengine wameteremuka hivyo, si wao wamewekwa picha, pesa ya huko inawekwa picha ya pastor fulani, sikumbuki jina lake. Kitaka kuona ninazo kwa nyumba, so I can give you some kwachas. Ana nimekuwa rafiki wa nchi hiyo ya Malawi. So carnality is a choice. Mtu asifikiria kwamba. Mtazamaji, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Najua umebarikiwa sana kwa neno hili ambalo umepokea leo. Mungu aendelee kukubariki na kukutenda mazuri. Aliyekuwa analeta neno ni Bishop David Chege wa kanisa la Worldwide Gospel Church. Na kama basi uko hapo na hujaokoka, unaweza omba ombi hili, mkaribishe Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza sema nyuma yangu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na leo hii natoa maisha yangu kwako ili iwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe na asante kwa kuniokoa. Kwa jina lako Yesu naokoka na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Kama umeomba ombi hilo kwa njia ya kumaanisha Yesu amekuokoa, fanyika mtoto wa Mungu, tafuta kanisa la kiroho mahali utaenda kuukulia wokovu wako, mahali utaelekezwa kwa neno la Bwana. Na kama umetokea maeneo ya Kitengela, tunakukaribisha kwa kanisa la Worldwide Gospel Church eneo la Chang'ombe, na ukija hapa nitafurahia tunaposhirikiana katika neno la Mungu. Mungu akubariki sana na kupenda na ninakuombea. God bless you very much. Amen.